Mara ya kwanza tulikuwa tuko sita, yes. Ikatokea mwenzetu mmoja akapata, hatuwezi kusema ni dharura ile, alikuwa mjamzito, kwa hiyo tukamwelewa kwa hiyo tukabaki watano. Tulipobaki watano vitu vikaingiliana, kwa hiyo tukawa hatupo tena, yani kila mtu anaendelea na mishe zake. Then tukarudi tena, jamani, tunabidi tuendelee kufanya kazi watano kama watano. Nahisi kuna kama misunderstanding ambazo zilitokea hapo, kwa sababu tuna group ambayo tuna chat na nini na nini, and tulikuwa tuna plan kwenda Zanzibar nakumbuka. Kwa hiyo tulikuwa tunaambizana, jamani, trip ya Zanzibar tunatakiwa tufanye hivi tufanye vile, yani unajua zile update za kuambizana nini cha kufanya, tukifika Zanzibar tunafanya hivi tunafanya hivi. Nakumbuka mwenzetu mmoja alikuwa hayupo, amesafiri, ambaye ni watano. Kwa hiyo naye aliingia kwenye group anashare kama kawaida kama tunavyoongea, lakini kuna siku zingine anatoa excuses kwa sababu niko busy na vitu gani, tunamuelewa. Hiyo siku sasa ndo hatuelewi what happened, kwa sababu alikuja akasema ehe, Zanzibar inakuwaje na nini na nini na nini na kila kitu. Then baadaye akatuma voice note kama amepanic kwamba humu ndani ya hili group watu hamnisikilizi mimi, mnanidharau, mnafanya nini, mnafanya nini. Kwa mimi nilijua ile imeishia pale, yani vile kwenye voice note. Then kama sijui kesho yake au siku mbili, yani anakuja anatuambia jamani, trip imekuwa hivi, inabidi sasa tukate ticket jamani, hivi na hivi na hivi. Irene anakata ticket, anafanyaje? Sasa ndio wote tunachangia, lakini yeye hatukumuona. Kuna mtu akauliza fulani yuko wapi? Sasa mbona ameleft? Na mimi hata I didn't notice. Sijui kwenye group wanaonyesha kama mtu left.
Eh, aionyesha admin anaona mwenyewe. Kwa hiyo eh, ulikuwa unaona mwenyewe.
Oh, kweli. Wote tulikuwa tuoni.
Sisi tulikuwa tuoni.
Sijui Irene.
Mimi nilikuwa sioni. Au nyie wote ni admin?
Inaonyesha.
Mimi hata sioni mpaka leo.
Haki ya Mungu.
I swear to God.
Kweli.
Mimi sikuona.
Mimi sikuona.
Kwa hiyo ulivyosema kwamba ameleft ndio mimi nimejua.
Yaani wewe ndio umetushtua.
Kumbe.
Yes.
Kwani mimi ni admin mimi?
Itakuwa ndio maana umeona. Kwa nini wengine wote hatujaona?
Then ikaishia hapo. Kwa hiyo I think sasa hivi tumekuwa watu wazima, si ndio? Mambo yamebadilika. Yani sio vitu tena sasa vya kuanza tena kuanza kufuatana. Yani zamani I think tulikuwa tuna tabia yani ya kufuatana na kuanza kubembeleza, kwa nini umeleft, kwa nini hivyo. Sasa hivi yani tumeshakuwa watu kwamba tunajua nini tunataka. Kwa hiyo tulivyoona hivyo, naona kila mtu akaona kwamba jamani, tuendelee na kazi, tufanye tunachotakiwa kukifanya.